UPETE.
Naam.
Vipi?
Alhamdulillah.
Una mabegi mengi kaka?
Nimeunga safari, nimetoka Tanga, nimeunganisha hapa naenda Dodoma.
Unaenda Dodoma. Zege halilali.
Zege halilali.
Unazunguka sana.
Alhamdulillah.
Wewe unajisikia raha kiasi gani kuwa unazunguka ama karaha?
Mimi najisikia fresh tu kwa sababu niliomba kazi na kazi ni mbaya ukiwa nayo tu. Asiye na kazi ndo anajua kwamba ni kazi kupata kazi, kwa hiyo lazima uitumikie kazi ili kazi yako ikuheshimishe.
Kazini kwako kuna kazi?
Hamna, ninachokiamini kwamba hakuna magumu isipokuwa vinavyotokeza ndio kazi yenyewe. Kwa hiyo kazi inabidi ufanye kama kazi.
Sawa, hongera kwa kazi nzuri sana ambayo unaifanya pale TBC, na leo umeweza kutangaza mtanange wa Ligi Kuu ya NBC Mtibwa dhidi ya wananchi Yanga, Yanga wakitawazwa kuwa mabingwa rasmi msimu wa 2023 2024. Lakini kama kumbukumbu zangu zitakuwa vizuri, pia msimu uliopita ulitangaza wewe Azam Complex Chamazi pale Yanga na Dodoma Jiji, ni tuko sawa?
Yeah, upo sahihi. Na mechi zote zimekuwa kwa comeback. Mechi zote zimepigwa tarehe kama leo na mwezi kama leo pia, hata ile iliyopita alhamdulillah. Na unajua Mwenyezi Mungu tuna maridhi yake, kwa sababu Yanga hesabu zake ilikuwa kutangaza ubingwa dhidi ya Dodoma, sivyo? Ambayo mimi sikuwa zamu. Mimi sipo zamu hiyo mechi. Mimi imetokeza tu, hata last season Young Africans alikuwa anatangaza ubingwa dhidi ya Dodoma, alikuwa anatangaza kabla ya mechi ile ambayo mimi sikuwa zamu. Yanga kufungwa na Simba ikachelewesha ubingwa. Kwa hiyo ikaja ikadondokea kwenye siku ambayo mimi ndo nipo zamu. Na hata leo mimi nilikuwa zamu, lakini hii zamu imepangwa karibu wiki tatu nyuma, ambapo hesabu zetu zilikuwa zinapiga kwamba ubingwa utatangaziwa Dodoma kama Yanga atashinda. So imekuwa ikitokezea hivyo, alhamdulillah, imekuwa kwa upande wangu.
Sawa, niambie chumba cha matangazo hali ilikuwa vipi huko shirika la utangazaji Tanzania TBC?
Ilikuwa ni proud moment kwa sababu pale juu nilikaa karibu na Ali Kamwe. Kwa hiyo Ali Kamwe alikuwa pale ndo sehemu nzuri ya yeye kutazama mpira. Kwa hiyo alikuja pale akakaa pale, lakini nilimuona akitetemeka sana Ali Kamwe baada ya Yanga kufungwa goli. Nafikiri ndo mtu ambaye alikuwa matatizoni zaidi kwamba nini ambacho atakiandika. Na hapo caption ilikuwa ni moja tu, alhamdulillah.
Haongezi neno wala hapunguzi neno.
Hawezi kuweka neno wala hawezi kuongeza neno. So nikawa namtazama muda mwingi pale, lakini kitu kizuri ni kwamba muda wowote sisi tupo kwa ajili ya kazi yetu. Kuwepo na Ali Kamwe, na hata wakati wa Mtibwa amefungwa alikuwa ananitazama. Sasa mimi nifanyeje? Mimi nikawa nampasua tu, nampa vyake. Kwa yani,
Ulimwambiaje? Tusimulie wengine ambao tukupata nafasi ya kusikiliza.
nakumbuka ile goli wakati nimefungwa niliwaambia kwamba kuna kitu kilinijia kwamba kuna vita ile ya mfungaji Chazi Ilanfya na Djigui Diarra. Hiyo haijawahi kuisha na hakuna mtu atakaye kuja kusuluhisha ila labda mmoja aondoke kwenye ligi. Lakini pia nilikuwa naambia kunguru kumnya mtu huwa wanasema sio shabaha, ila hii imelengwa, imeingia, ipo kwenye target. Kwa hiyo Yanga wameingia kwenye mkondo wa Mtibwa. Na maajabu hayaishi kwenye mpira wa miguu, timu ya mwisho inaifunga timu ya kwanza. So nafikiri ilikuwa
Haya, walivyoongeza kaongeza tena, kaongeza tena.
Yanga wamesawazisha. Kumbukumbu ilionijia ni wakati nakuja nimemuona jamaa mmoja pale anasomba na ni kuna marobota yamefungwa ya miwa pale. Nimeona jamaa anasatua satua, mwananchi anabeba miwa. Sasa kitu ikalijia. Ndio ikajikuta namwambia wananchi wenye hasira kali wamevamia shamba la miwa, wanaburuga miwa. Lakini goli la pili ilikuwa kawaida, goli la tatu ndio niliona tu Mtibwa kumbe walikuwa wameficha moto wa kigai kwa kipande cha godoro, basi umeshatoka.
Moto kige?
Kwa kipande cha godoro.
Bwana, godoro likiwaka linakuwaje?
Yani pale watafunika hivi utaanza kama moshi moshi afu moshi ushatoka. Yeah.
Huwa unawaza kitu gani unapokuwa unatangaza mechi kama hiyo, lakini pia maneno yanakujia ambayo si kawaida mtu kuyawaza hayo maneno, lakini wewe yanakuja na unayatamka?
Mimi kwangu kila kitu ni detail. Yaani kila kitu ni taarifa ninachokiona. Naweza nikakiona toka ninavyokuja hivi. Kwa mfano nimeiona hiyo issue ya shabiki wa Yanga kwenda pale kwenye block zile za miwa. Lakini pia kuna details nyingi ambazo nilikuwa nazipata wakati nipo hapa hapa uwanjani. Kwa mfano kuna Gamondi kufungiwa. So kila kitu huwa kinakuja kulingana na moment. Gamondi alikuwa afungiwa, lakini kwenye ile kanuni imemfavor kwamba hajaingia hatiani mara kwa mara, kwa hiyo kapigwa faini pekee. Sasa kuna muda alimfuata Amina Kyando hapa kwa speed, ndio nikaambia kwamba Gamondi anataka kurudia, lakini amejishtukia kasita, kaamua kurudi kama mpole. So huwa vinakuja kulingana na moment, lakini wakati mwingine pia historia. Okay, mimi napenda sana kufuatilia mpira. Wakati mpira unaanza hapa nilikuwa nasema kwamba inawezekana kabisa tukashuhudia maajabu, lakini kuna uchache sana wa maajabu hayo kudumu.
Yanga walikuwa hawajafungwa na Mtibwa mechi 7. Walikuwa wameshinda 6, walikuwa wameshinda 6, wamesare 1. Walikuwa wameshinda zote 7, wameruhusu goli moja tu. Ilikuwa ni ngumu kuwawekea dhamana Mtibwa. Alafu Mtibwa ndio maana walivyofungwa la pili mimi nikamwambia Mtibwa sasa wamerudi kwenye default setting, wanaishi maisha yao ya kawaida msimu huu. Yaani Mtibwa ni maajabu wao kushinda kuliko kufungwa. Ndio maana wamefungwa hii mechi yao ya 17 wanafungwa. Kwa hiyo sio rahisi. Nafikiri wana championship quality kuliko Premier League. Hata mechi na Simba niliwatangaza mwenyewe Mtibwa. Walivyofungwa ile goli la pili nikamwambia tu jamani, kama kuna mtu anataka timu ya kuifunga aje wafunga hao Mtibwa. Wapo hapa. Yaani very.
Kwani wanakosea wapi Mtibwa ukitizama na kwa kutizama mchezo huu wa leo, walikosea wapi mpaka kuruhusu magoli hayo mengi?
Nafikiri Mtibwa kwa season nzima walikosea tangu misimu mitatu iliyopita. Na imekuwa ikionekana hivyo kila msimu. Kinachosalia ilikuwa ni nani wakuja kututhibitishia kwamba Mtibwa wana matatizo. Mtibwa walikuwa wanastahiki nyingi za kushuka daraja tangu msimu juzi. Lakini msimu juzi wakapona, msimu jana wakapona vivyo hivyo. Msimu huu naona kabisa ikishindikana. Kwa alama zao 20 kwa mechi tatu zilizosalia ni ngumu kuwawekea dhamana. Yaani ni ngumu wao kupata hata hizo alama 9 zote alafu wasalie. Na ukumbuke hata opponents wao pia wanacheza. Na mtu ambaye yupo juu yake kidogo, ambaye yupo karibu naye pale, ana alama 24 ambaye ni Geita Gold, ambaye akishinda kesho anaenda kwenye 27, ataenda mpaka nafasi karibu ya 13. So Mtibwa hakuna excuse. Ana mechi ngumu dhidi ya Mashujaa. Ukitazama naye Mashujaa anapambana kujiweka sawa. Mtibwa intaha al-humu hunu maharaj al-munafasa.
Ukimaanisha?
Ndoto yao imekomea hapo.
No. Nikikwambia labda uniambie sasa hivi Yanga ni timu ya namna gani kwa misimu hii mitatu iliyopita ambao yote wamechukua ubingwa mara tatu mfululizo?
Chained team, very organized, stiff team. Kwanzia unajua mpira ni teamwork. Sio teamwork tu ya wachezaji, hata nyie huku nje viongozi na nani na nani na kila mtu anahakikisha kila mtu ana play part yake. Ni rahisi sana kufanikiwa. Mmoja tu akilega ni kama meno ya gia. Mmoja tu likilega kuna changamoto kwenye ufanyaji wa kazi. Mkiwa mna mtu mmoja ambaye anaweza kasema hiki sicho, hiki tufanye, na akawa na maono sahihi, ni rahisi sana kufanikiwa. Mimi binafsi huwa naamini kwenye uongozi wa mtu mmoja ambaye atakuwa sawa sawa tuongoze wote kuliko kila mtu kuchangia maono na kujiona ni sehemu ya mafanikio. Hatua tunachelewa sana kwa sababu tuna invest muda mwingi kwenye midahalo na mijadala isiyokuwa na tija. Tukipata mtu ambaye anaweza katunyosha hivi, inaweza kuwa ni njia nzuri ya kufikia maendeleo ya haraka. Na naona Young Africans wamebahatika kuwa na hicho kitu. Wana mtu ambaye anaweza kawanyosha, akaweka kwenye mstari na wakaenda.
Nyota wa mchezo wa leo ni nani kwako?
Nafikiri naweza nikateseka kidogo, ila Atula Kouassi Yao.
Kwa nini hao?
Yule jamaa hakuna sehemu ambayo hafiki. Yaani nafikiri Atula Kouassi Yao unaweza ukajua tu kwamba huyu anacheza kulia, lakini nafasi gani husijue, kwa sababu winga yeye, beki yeye, kuna muda beki wakati, kuna muda kiungo. Yule jamaa hapana. Anajua sana. Alafu unajua swala la kujituma, yule jamaa ni kiegezi cha wachezaji wanaojituma. Top performance.
Manungu ni mbali sana, niambie kuhusiana na yale magoli matatu, lipi goli bora sana kwako na kwa nini? Tumalize na hiyo.
La tatu ni goli bora na yes, kwa sababu ya Bakari Mwamnyeto.
La Mzize.
Epic moment. Amegeuka prime leo Messi. Amempiga chenga mpaka golikipa Mwamnyeto. Leo Mwamnyeto mwaka huu anapiga chenga. Goalkeeper anamfuata kwa mikono. Top moment. Top moment. Lakini la Ilanfya, kwa sababu Ilanfya na Diarra walishaanza kuzungumza. Diarra kila kikosha mpira alikuwa anamfuata, tumia akili. Tumia akili.
Alikuwa unamwambia?
Kwa mpira kaja kaukoshea hapa, akawa anamuonesha Ilanfya. Hey, hapa, hapa. Kuna kichwa fulani hivi alienda kaugonga mpira, Diarra kauokoa kwa mgongo, akamuita Ilanfya hapa, hapa kichwani, akili kumkichwa. Ilanfya wewe hata hakujibu. Kamaliza dude lake akaenda kushangilia kule, karudi kati.
Sawa, UPETE, mimi nikushukuru sana, tutakutana wakati mwingine na kazi njema.
Mpenja, tukutane Dar es Salaam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.